Reason to believe. Kwa nini mnapaswa kuniamini? Historia yangu inajieleza. Naombeni niwaambie, uchaguzi huu wa mwaka huu ni uchaguzi wa kuiokoa Chadema. Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa kulinda hadhi ya Chadema kwenye jamii. Hiki chama kitakuja kufa kama Chadema tutaondoka kwenye misingi yetu. Tusidhani kama Chadema itabaki milele kama hatutasema yale ambayo Watanzania wanayataka. Rushwa kilikuwa ni kitu ambacho kimetupa sifa Chadema. Siku hizi ukisema rushwa hadharani unaonekanika ni muhaini. Nichagueni mimi niwe mwenyekiti wa BAVICHA, mimi ni jasiri. Mimi sio chawa. Mimi ni kijana ninayejitambua na mimi ni kijana ambaye huwezi ukaniambia tu lolote nikakubali hata ukiwa nani. Hata huyo Mheshimiwa Lissu ambaye sisi wengine tumeamua kumwamini anafahamu hawezi kutupeleka kwa lolote likiwa kinyume na misingi. Ndugu zangu vijana wa BAVICHA, naombeni katika mapambano haya tulionayo, vijana wenzetu wanapotea, vijana wenzetu wanauliwa. Mnajua wapi alipo Deusdedith Soka. Mungu amweke salama huko aliko, arudi aungane na sisi. Nilikuwa na discussion kadhaa na Deusdedith Soka kuhusu uchaguzi huu wa BAVICHA. Naamini nikishinda atakuwa na amani siku akirudi. Kuna makundi kadhaa yanayonufaika ndani ya chama chetu. Vijana wengi kwenye chama hiki tumekuwa tunapambana, lakini hatupewi hadhi inayostahili. Tukishinda uchaguzi tumepambana sisi kutafuta kura, lakini wanaoneemeka ni wachache ndani ya hii taasisi. Kuna watu wanajiona hii Chadema ni ya kwao kuliko watu wengine. Mimi nikishinda kuwa mwenyekiti wa BAVICHA, tutathaminiana wote hata kama tuna maoni tofauti. Na waombeni sana hata wale ambao mna maoni tofauti kuhusu mikanasha mbalimbali ndani ya chama chetu, ni lazima tukubaliane, tuheshimu maoni ya wengi, lakini tuwaheshimu wachache ili tuendelee na mapambano ya chama chetu. Ndio maana kauli yangu mimi nimesema uoga ni dhambi, tusimame kuhesabiwa. Tukiendelea kuwa waoga, ndugu zangu, tutaendelea kuchukuliwa kama kuku walioko bandani, tutakufa wote. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa BAVICHA sitahitaji maneno dhidi ya vitendo. Ni muhimu sana tufanye vitendo, na natangaza maandamano ya kwanza ya kudai haki za binadamu, utekwaji, kuwa viongozi wa BAVICHA kwanza. Hatuwezi kujifanya sisi ni vijana ambao tunataka kuwahamasisha Watanzania wakati sisi vijana wa Chadema tuoneshe mfano. Maandamano yangu ya kwanza tutaandamana sisi wajumbe wa mkutano mkuu na makatibu wetu ambao hawako humu ndani, kulionesha taifa kwamba hiki chama kina viongozi walio committed na hawako tayari kuruhusu tunayofanyiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na waombeni sana, sijui jana ulikolala nani alikulipia, sijui jana ulichokula nani alikupa. Sisi ni chama cha ukombozi. Chadema ni chama cha ukombozi. Hiki chama ni chama ambacho kimebeba maono, kimebeba matumaini ya Watanzania. Lolote tunalolifanya ndugu zangu, ni lazima tujue tunawakwaza Watanzania au tunawatia moyo. Naamini vijana wa Chadema sio makondoo, na mimi mkinichagua kuwa mwenyekiti wenu wa baraza la vijana taifa, mimi ni simba ambaye naamini nitakuwa naongoza masimba wenzangu. Hata mkiamua kuwa makondoo, ni heri jeshi la kondoo linaloongozwa na simba kuliko nyinyi mkawa masimba mkaongozwa na kijana kondoo. Haki ya Mungu, mtashindwa kwenye vita yoyote, hata kama mkipambana na kondoo wanaongozwa, hata kama mkipambana na simba wanaongozwa na kondoo. Naombeni sana ndugu zangu, twendeni tukatume ujumbe kwa taifa hili kwamba vijana wa Chadema tunajitambua, hatuwezi kuamuliwa kuongozwa na mtu ambaye sisi hatujaamua. Tupige kura, tushinde uchaguzi na twende tukaanze sura mpya ya mapambano ndani ya taifa hili. Naamini Mungu yuko pamoja na sisi na ana mpango na sisi chama hiki, vijana wa Chadema na chama chetu, na haki ya Mungu tunaenda kuwa na chama imara zaidi ya jana.
Asante, asante.
Asante.
Nashukuru sana Mheshimiwa.